Mdogo wangu amechelewa sana kurudi. Mdogo wangu amechelewa sana. Ngoja nikamcheki.
Maisha magumu lakini kuna siri, hazina.
Sasa Jennifer ameenda wapi jamani? Mimi mareo gani?
Nimekulia chini, vumbi ndogo doro, nya kila siku machozi yanatirika pole pole. Nabeba mzigo mzito moyoni, lakini kuna kitu kinaangaza gizani.
Jennifer!
Jennifer ananiangalia kwa matumaini, nitakulinda mdogo wangu, usijali.
We Jennifer! Jennifer!
Hata kama dunia inatukataa, tutapambana hadi mwisho wa safari.
Sasa ameenda wapi? Jennifer!
Hazina wanaitaka kwa nguvu, lakini maisha yetu ni ya uchungu. Tunateseka lakini bado tunaishi. Moyo safi ndio utajiri wa kweli. Hazina si pesa tu duniani, ni imani, upendo moyoni. Hata wachawi wakija kwa giza, mwanga wetu hauzimiki kirahisi.
Oya. Niaje kaka? Nakueje?
Fresh niambie.
Safi tu. Habari za wewe?
Fresh.
Samani kakaangu.
Okay.
Kuna binti fulani hivi anaitwa Jennifer, unafahamu?
Ah, simfahamu mimi. Kwani vipi?
Aise, huyo dogo nimemwagiza dukani kuanzia mida ya saa 6 hadi sasa saa 11 hajaonekana.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo umejaribu kumtafuta hata kwa jirani hapo?
Hamna, yani mtu wa kwanza ni wewe kuuliza, yani hamna mtu mwingine tofauti na wewe hapa.
Brother, itakuwa ngumu. Na maana hujaulizia hata wadogo zake hata ambao walikuwa na angalau wanaonekana ameenda hata sehemu kucheza kwenye mji wa mtu labda.
Hamna, nimemwagiza tu dukani na anawaiga sana nikimwagiza sehemu, lakini sasa hivi amechelewa sana. Sasa yani mashaka ni hayo tu, kwa sababu yani hana mazoea kabisa na mazoea ya kwenda sehemu afa anachelewa.
Ah, si brother, pole sana. Lakini kwa makini brother, dunia imebadilika sana.
Haya poa kaka, mimi ngoja nijichenge basi nimcheki.
Haina noma. Baridi.
Haya poa kaka.
Okay.
Oye, niaje? Nakueje?
Uko poa?
Fresh kabisa bana. Wewe mwanangu. Nakueje kaka? Harakati.
Safi, harakati zinaendaje?
Naona tupo bana.
Uhakika.
Hakika samani. Kuna kazi kuuliza lakini. Kuna mdogo wangu anaitwa Jennifer, sijui mnafahamu.
Hapana, hapana.
Sasa.
Kwani amefanyaje?
Huyu mdogo wangu bana nimemwagiza kuanzia mida ya saa 6 kwenda dukani hapo. Hadi sasa hivi saa 6 saa 10 sasa hivi hajaonekana, saa 11 hajaonekana.
Yaani umemwagiza saa 6 hadi sasa bado tu hajarudi.
Eh, hajarudi.
Sasa inakuwaje? Labda umejaribu kuulizia yani kwa marafiki zake, labda unaweza ukapata na ameendapo.
Hamna, yani kuulizia nimekutana na kijana fulani hivi. Nilimuulizia anasema mfahamu na hajamuona.
Yaani sisi kwa tumjua, labda uende huko mbele, labda unaweza ukakutana naye, kwa sababu sisi hapa yani hatujamuona na hatumjui kabisa.
Si. Yaani napitia changamoto ngumu sana. Yaani amenipa wasiwasi sana.
Yaani wewe hapo endelea tu kumuulizia, kwa sababu najua dunia sasa hivi imeharibika sana. Kwa hiyo ndio hivyo, inabidi uongeze juhudi kumtafuta.
Haya poa kaka, mimi ngoja nimwangaze angaze bana.
Uhakika kaka.
Haya poa.
Tutawasiliana vipi? Unaweza ukanipa namba ni labda nikimwona nikucheki.
Hebu nikupate namba ya rafiki na nani, namba ya rafiki yangu, kwa hiyo mimi sina simu.
Uhakika, hebu niandikie.
Sheli Bongo, Jennifer, maisha magumu lakini
Poa kaka, usiku mwema.
Haya poa.
kuna siri, hazina.
Kwa hiyo nikimwona nitakwambia.
Yeah.
Mfupi fulani hivi, yani mfupi hivi.
Uhakika.
Haya poa.
Nimekulia chini, vumbi ndogo doro, nya kila siku macho.
Haya.
Hazina nilikuagiza iko wapi?
Sijaipata mkuu, na zawadi yako.
Iko wapi? Huyo ndio mdogo wake Mchari Bongo.
Ndio mkuu.
Sasa basi, nakuagiza kwa kikombe, umwambie sitaki mazoea.
Sawa mkuu.
Hazina eh. Nimekulia chini, vumbi ndogo doro nya, kila siku machozi yanatirika pole pole, nabeba mzigo mzito moyoni, lakini kuna kitu
Odi.
Karibu shemu.
kinaangaza gizani.
Habari za jioni shehe.
Jennifer ananiangalia kwa
Kwema.
Kwema.
matumaini, nitakulinda mdogo wangu.
Samahani mchungaji nimemkuta.
Hayupo, katoka. Karibu shemu, kiti.
Asante shehe.
Haya. Wende wapi wewe tulia basi pale.
Shehe, samahani lakini
Bila samahani.
kuna mdogo wangu anaitwa Jennifer, sio? Huyo mdogo wangu huyo unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Sasa huyu mdogo wangu yani amepotea kwa mazingira sio yani sielewi kabisa. Nilikuwa nimemwagiza dukani. Sasa kuanzia mida saa 6 hadi sasa hivi saa 11 sijamuona.
Ndio.
Kwa hiyo yani sijui cha kufanya ni nini. Nimeulizia, yani sijapata yani mtu yote alimuona kabisa. Mimi nashindwa shehe. Sasa maana nimekuja kutafuta mchungaji hapa. Angalau nikamuulize anipe ka ushauri kidogo shehe.
Shemu, usiwaze, Mungu atakusaidia utampata tu.
Sasa shehe, sasa kwa mchungaji anakuja lini?
Sijajua, hajanipa taarifa, sikujua na
Haya shehe, mimi ngoja nikuache, ngoja angalau nikaangaze angaze, kama nimempata tena tutajulishana.
Haya shemu, nashukuru na wewe pia.
Haya shehe, baadaye basi.
Haya, karibu tena.
Kwa akija mchungaji, asante shehe. Mchungaji akija umwambie nikuja kumuona hapa.
Haya, nitamwambia.
Nitakuja pale nyumbani.
Asante shemu.
Sawa.
Haya.
Kombe nimeenda sijamkuta.
Naona huyo kikombe ameanza kunizoea, nitamnyosha tu. Sasa nakuagiza wewe umfate Mchari Bongo sasa hivi.
Sawa mkuu.
Wewe ndio mwambie Mchari Bongo mdogo wake tunaye sisi hapa, atuletee hazina yetu.
Ndio mkuu.
Maisha magumu lakini kuna siri, hazina eh. Nimekulia chini, vumbi ndogo doro nya, kila siku machozi yanatirika pole pole, nabeba mzigo mzito moyoni, lakini kuna kitu kinaangaza gizani. Jennifer ananiangalia kwa matumaini, nitakulinda mdogo wangu, usijali. Hata kama dunia inatukata, tutapambana hadi mwisho wa safari. Hazina wanaitaka kwa nguvu, lakini maisha yetu ni ya uchungu. Tunateseka lakini bado tunaishi. Moyo safi ndio utajiri wa kweli. Hazina si pesa tu duniani, ni imani, upendo moyoni. Hata wachawi wakija kwa giza, mwanga wetu hauzimiki kirahisi. Ndio usiku wanakuja kimya kimya, wachawi wanatuzunguka kama simba, wanataka siri iliyojificha, lakini hawajui moyo wangu una nguvu ya kipekee.
Mdogo wako tunaye sisi, tupatie hazina yetu.
Sasa hazina yenu sina na sifahamu kabisa, mimi sijui.
Tunahitaji hazina yetu. Tunahitaji hazina yetu.
Hapana mkuu, nilipata dharura.
Mkuu, mpe adhabu, naona ameanza kukuzoea.
Adhabu yake ninayo. Adhabu ndogo, siku kija kurudia na kumaliza.
Mkuu, wewe maliza kabisa.
Hamna mkuu, nisamehe. Mkuu, nimekuja na mgeni.
Ataweza kazi?
Ndio mkuu.
We kijana, utaweza kazi yetu?
Ndio mkuu, naweza kazi.
Nendeni mkape maelekezo ya kazi.
Ndio mkuu.